Naanza tena vinakufa karibia mara tatu sasa. Nimebaki tu na vile vile nashona, naenda kununua vitu kwa watu.
Sawa. Haina shida. Tazama tu huko. Kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umaskini na hasara, muda wako umeisha. Ulikosea kumruhusu aje hapa, unaondoka. Wewe uliyekula viwanja vyake, uliyeua malengo yote, unayeleta shida hadi kwenye ndoa yake, muda wako umeisha. Toka nje. Uharakishe. Hapa sio kwenu, wala huyu sio wa kwenu, ni mali ya Yesu. Haraka nenda. Nenda haraka. Fungua mikono yake afanikiwe. Fungua mikono yake afanikiwe. Nimesema fungua mikono yake afanikiwe. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwache aende. Mwache aende. Nimesema mwacheni aende. Mwacheni aende kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Mwacheni aende. Madeni ondoka. Ondoka haraka. Watu wa Mungu, hata madeni sio madeni, madeni ni pepo. Mwacheni afanye maendeleo. Mwacheni afanikiwe. Peleka mic kwa mtu anayefuata haraka haraka, muda unatosha. Tunatoka saa 12 hapa. Uko huru, nenda kufanikiwa. Utauza, utafanya kazi yako, itatoa, utavirudisha viwanja, utafikia ndoto yako ya kujenga. Sasa lakini usimwache Yesu sasa. Au usitange tange tena. Mama Bija, nakusikiliza.
Baba, mimi nimekuwa nikipambana na changamoto hii ya kuwa sipigi hatua kwenye masomo. Degree yangu nimesoma kutoka mwaka 2015 na graduate mwaka huu, degree ya miaka 3,
Sawa. Inaisha baada ya miaka 5.
baada ya miaka 5.
Kwa nini ulikuwa umalizi?
Hapo bado kwanza nilifaulu form 6 vizuri, lakini nilipelekwa chuo ambacho hakikuwa kimeruhusiwa kuchukua wanafunzi.
Sawa. Sawa.
Na kule nilikuwa nasoma kozi, lakini kwa sielewi, nilikuwa wa mwisho, mara nyingi nilikuwa wa mwisho. Nikaja nikaomba chuo kingine DUCE, nikapata. Mwaka wa kwanza nilikuwa nasoma vizuri, lakini sikuwa nafanya vizuri pia. Ni mwaka wa pili nikawa na carryovers 4, yani supplementary 4.
Ukaingia nazo mwaka mwingine.
Nikaingia nazo 2 mwaka mwingine, nikazisoma, nikacarry tena. Mpaka mwaka huu ndo nimeclear moja. Napo ni baada ya kuomba sana na kulia. Nikamwomba Mungu sana, nikamwambia Mungu mimi nimechoka. Na wakati huo nasoma nilikuwa naiona ile course kama mzigo. Yaani
Ishi hapo. Baba yako ana watoto wangapi?
babangu ana watoto wa kuwazaa 10.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa pili kuzaliwa.
Wa kwanza amesoma mpaka wapi?
Wa kwanza hayupo. Mimi peke yangu ndo nilosoma kufikia level hii kwetu.
Haya, njoo hapa.
Pili pia baba nina
Wala usijali, haya mengine yote ni yamejifunga kwenye hicho kimoja, wala uhitaji maelezo mengi. Weka tu mikono juu, usijali. Uko wenu unaitwaje? Eh? Yae. Okay, Yae, Yae, Y A E. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya uharibifu ambaye hutaki watu wa familia hii wawe na chochote cha kuonesha. Na mna hasira na babake, kwa nini aliamua kumtumikia Mungu? Anajifanya anaomba ndugu zake wabadilike, ukoo ubadilike, nyie mizimu msiendelee kutawala. Na mkaamua kumsumbua huyu mtoto wake asiwe na chochote. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Leo ni mwisho. Napaswa kwenda. Beba kila kitu. Machozi mliyomfanya alia yanatosha. Beba muondoke. Nimesema beba muondoke. Na nisikia? Beba muondoke. Kupitia yeye na ugusa ukoo mzima. Hadi ndugu zake waliokuwa hawana future. Wamekaa tu, wengine wameolewa, wanaishi kwenye nyumba za wanaume wengine, wengine wana watoto nje. Kupitia huyu mmoja mnaondoka. Mnaondoka. Nimesema mnaondoka. Mtakaa wapi sasa? Hakuna makao. Elimu yake inatamatika vizuri. Akili yake mnaiachia. Ufahamu wake mnauachia. Uwezo wa kuelewa mnauachia. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Fanyeni haraka. Fanyeni haraka. Na mikono yake ya uzalishaji mnaiachia. Hamwezi kuzuia hela kwenye mikono. Hamwezi kuzuia hatua na mafanikio. Ondokeni haraka. Nenda haraka, hukumu ishatoka. Yesu amemweka huru mwanae. Nendeni. Nendeni haraka. Si muende. Nendeni haraka. Tafadhali, muda ni mali, ondokeni haraka. Basi acha niwatoe kwa nguvu. Haya, kwa heri. Haya, kwa heri. Mwache hapo chini waende kwao. Ila wanakaa kwenye maisha ya watu. Tunasemaje?
Kwa jina naitwa Siseme Yusuf Wembe. Yaani nakuwa kama hivi, nakuwa napata hela kama 300,000.
Vifaranga vyako vipi? Na
Nakuwa nasema hela yangu hii niliyoipata inabidi nifanyie mtaji fulani.
70.
Nakuja nashangaa, manake hela ile inakuwa yani inapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani nakupa hata ile lengo langu ambalo nililoliwekea nakuwa sifanikiwi.
Yesu Kristo akuweke huru sasa. Hizo nguvu za uharibifu ziondoke. Uwe huru. Kilichoko nyuma ya matatizo yako kiondoke muda huu. Kinataka kitaki kiondoke sasa. Nimesema sasa. Sasa hatufugi watu ambao hawaendi mbele sisi. Tunalea watu ambao watakuwa na ushuhuda kwenye roho zao, kwenye maisha yao, tabia zao na uchumi wao. Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka. Eh? Kwani tunabishana? Nenda. Basi tumtoe. Si hutaki kutoka mwenyewe kwa hiari yako. Unataka mabavu? Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa heri. Haya, nenda haraka. Usipoteze muda. Toka na umaskini wako. Toka nje. Ni mapepo na majini.
Hapana!
Eh?
Hapana!
Wacha.
Hapana!
Hapana nini?
No.
No, no nini? Unatafsiri wewe mwenyewe, unaongea Kiswahili, unatafsiri Kiingereza. Umekuwa MC humu ndani. Haya, nenda haraka. No, no nini? Tunaelewa au unatafsiri ambaje Kiswahili? Nenda haraka. Haya, kuanzia leo sio wa kwenu. Namtoa kwenye mikono yenu, nakata kamba za familia, namweka huru aende. Aende kwenye uchumi, aende kwenye maisha, afanikiwe na kustawi. Lakini mgongo chini mwende. Asante Yesu. He, kumbe leo hatujaanza somo la leo. Eh? Leo tunajifunza kuhusu upako wa kuweka watu huru. Au ndo Mungu anaanza kwa nani? Kwa vitendo na malizia na theory. Ilikuwa bado kwenye somo la ila kwa kweli. Uko huru sister, inuka, uko huru dada. Yesu amekuweka huru, nenda kafanikiwe tu. Sia. Haraka haraka tumalize.
Ah, kalabashakatalabaya.
Tuende kwenye neno. Yaani neno halijaanza.
Na mimi niko na hiyo shida kwamba nilikuwa naanza biashara, yani malengo yangu ni makubwa. Kwa mfano, wakati bado niko kazini nilianza kufanya biashara ya kuuza mchele. Nikawa nauza ni kwa siku naweza kuuza kilo 100, zinaondoka zinaisha. Lakini mwisho wa siku ikaja nauza kilo 100.
Kwa siku kabisa.
Hujazidisha chumvi.
Hapana.
Ni kweli?
Kweli.
Halafu
Ikakufa tu, yani ikaenda.
inawezekanaje sasa? Mbona haiingia akilini?
Ndizo nguvu za kujua kupiga hatua.
Sio uvivu na uzembe, sio kulala sana, sio kuchezea hela.
No. Hapana. Hapana. Kwa hiyo ikawa imepotea hivyo.
Haya,
Baadaye nimekuja tena kuanza mwaka jana, nikaona nikaongeza vitu vingine, nikawa naona kwamba vinaenda na nikawa nafanya tofauti, nikawa naona kabisa nakoelekea ni kuzuri. Lakini mwisho wa siku na nilikuwa nauza tu vizuri, inatoka hivyo, lakini mwisho wa siku nikata. Pia kuna vitu
inatosha. Chukua Biblia nifungulie Ufunuo 3 mstari wa 20. Ufunuo 3:8. Wewe mwenyewe na usome. Nachelewa, tutaahirisha. Au na mimi nataka niwe kama nabii wa uongo.
Mshikia mic.
Utaki kuwa huru.
Ufunuo 3:8, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeye aliyekuporomosha kutoka kwenye kilo 100, aliyekuporomosha kutoka kwenye mafanikio ambayo yalikuwa wazi, mpaka umefika mahali ambapo unatafuta hadi kodi. Toka nje. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, mlango wako uwe wazi. Mwino asije akakalia tope ikaishia kuwa ibada ya tope. Yeah. Kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu aliye hai akupe mlango ulio wazi mbele yako ambao hautafungwa na nguvu yoyote. Hata nyie maroho ya uharibifu ambayo yanawaangalia watu ambao wana kesho nzuri na kuwafuatafuata, monitoring demons, kuanzia leo na wanyang'anya maisha yake kwa jina la Yesu. Hamtamuona tena, hamtaweza kumonitor hatua zake, hamtaweza kumonitor mipango yake, hamtaweza kumonitor chochote anachofanya. Mighty name of Jesus, come out. Huko alafu nikuone hapo unakuja kuniambia biashara zenu. Utaniambia vizuri wewe ni mshirika au ni nani? Mwanafamilia au sio?
Ah, shakata la bayanda legede boyato.
Haya. Gaston, Grace, nao ulikuwa umesimama, mbona sikukuona? Au umeamua kujichomeka kwa nguvu? Umeamua kuteka ufalme kwa nguvu. Haya, nakusikia Grace.
Mimi nilikuwa nimejikausha na siku nyingi sana.
Shule iliisha. Ulifanya kozi gani?
Nilichukua
Sikusikii?
Electronics and Telecommunication.
Sawa.
Nilivyomaliza sikufanya vizuri actually. Nilivyomaliza
Kwa nini ukufanya vizuri ulifanyaje yani?
sikupata GPA ya kuendelea.
Ambaye inakuruhusu kwenda chuo.
Yeah, nilipata 2 point.
Ilikufanya uishie diploma kupata kacheti tu basi.
Yes.
Ila haiwezi kuruhusu kwenda bachelor.
Ndio.
Okay.
Nilivyomaliza hapo nikaa nipo nikaanza 2.9.
GPA ilikuwa ngapi? 2. Ndio uliopata.
Ndio.
GPA kwenda chuo ni ngapi kwani? Si 2.7.
3, no, ndo 3.0.
Kwa sasa hivi.
Ndio.
Hiyo 2.9 hata kwa kujilipia hawataki.
Hapana. Yeah.
Hata kwa kujilipia hawataki.
Yaani nimetafuta vyuo vingi ni 3.0, labda sijui usome kozi gani, lakini labda ukasome open, labda napo open, labda open.
Kwa hiyo ukiweza kupata chuo kusoma ni muujiza kwa mujibu wa GPA yako.
Ndio.
Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Haya, tuendelee kwanza.
Wakati ninapo chuo nilikuwa nafanya biashara, niliuza chakula, niliuza juice, nilikuwa nikifanya vinaishia, nafanya naishia. Alafu nilipomaliza chuo pia nikafanya biashara ya samaki.
Niliuza samaki. Nilivyouza ile mara ya kwanza nimepata mzigo uliisha, yani nilipata wateja ukaisha. Ile mara ya pili kuagiza tena, hiyo mara ya pili niliomba kwa mkopo, yani mtu alinipa mzigo nikiuza nimpe hela yake, afu mimi faida yangu nibaki nayo. Kwa hiyo mara ya pili baba yangu mzazi akanipa mtaji kabisa. Alipa mtaji, ule mtaji nilivyomtumia mtu anitumia mzigo, hakunitumia na mtaji ukaisha. Nikaendelea. Mara tena baba akawa amestaafu, akawa anatugawia watoto kila mtu hela yake. Akatupa hela, na nilikuwa nimesema nikipata hii hela yani nitafanya biashara.
Alikupa shilingi ngapi kwanza?
Alinipa milioni 1.5.
Sawa.
Alinipa milioni 1.5, yani ndani ya wiki mbili sijui hata nilichofanyia kitu cha muhimu zaidi, niliongezea tu kwenye kiwanja, tena ni 400,000 kati ya milioni 1.5.
Milioni 1.5. Kwa 1.1 ujuzi.
Na baba alisema yani nikiwapa hiyo usinitafute tena.